Good morning, good morning, good morning from wherever you're watching from. This is Mutembei TV. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. And of course, you have the one and only
Dalmas Viola, aka Madam Petty Mouth in the house. Tell a friend to tell a friend, and welcome back to Mutembei TV.
Wow, na tuko na mgeni leo. Nataka mgeni atupe intro yake fulani amazing. Ni aje bro?
Niko fiti, niko salama.
Uko fiti kabisa? Piga intro yako noma hapo, alafu tuendelee.
Mimi naitwa Jemu Kenya, lakini jina yangu ya ukweli naitwa James Opuba. Yes, Opuba.
James? Okay, acha nikuite Jemo.
Yes.
So, popote unatazama ukiwa, tuambie unatazama ukiwa maeneo gani, tuambie uko tuned in ukiwa wapi. Lakini siku ya leo nataka tuzungumze mambo kidogo ambayo yanahusiana na entertainment, politics, lakini pia mambo ambayo yanahusiana na hawa wananchi wetu wa Kenya na maisha yao ya kawaida, lifestyle na vitu kama hivyo. Sasa Viola, huyu mgeni wetu huyu, mbona namuona hapa na watu ambao wanajulikana sana?
Yes.
Yeye ni msanii, yeye ni comedian ama yeye ni nani?
Hebu atuambie ni nani?
Okay. Mimi I am an artist. Yes, I'm doing art. I'm a DJ na mimi pia ni MC. Yes.
Wow. Before tuendelee, nataka utuambie kidogo Viola kuhusiana na historia Mboya na KRG.
Oh, na niliona pale Mboya aliweza kufukuzwa kama mbwa koko. Aliweza wali look down upon Mboya and it's really bad. Nilisikia vibaya sana. Hadi akaitwa maskini mjinga, sijui nini, chokora. But you know it's not a good thing by the way. Kama uko na pesa, hata niliona pale KRG alijaribu kutuambia tumia pesa ndio pesa ikuzoee. Sasa akishajua vizuri Mboya ana do, mbona asimpatie hiyo do amtengeneze? Mbona amuite mchafu na yeye mwenyewe hajaichukua jukumu kumsaidia? Mboya, watu wengine wanajaribu kusema Mboya ana criticize watu. Ana criticize cause hiyo ndio kitu yenye anafanya, hata Andrew Kibe anafanya hivyo. So that really doesn't mean Mboya should be crucified. Una get? So yeye vile alimtusi Mboya haikuonekana vizuri sana.
So wewe unasema kwamba hajafanya vizuri.
Mi kwangu maybe mgeni wetu atuambie anaona aje.
Jemo, unafuatilia entertainment sana, sio?
Kabisa.
Umeona hiyo story ya Vincent Mboya the 18K guy yule wa Jalango akifukuzwa na Butita pamoja na KRG the Don?
Nimeona kijana tangu story ya Jalango itoke kumpatia 18,000, akasema hiyo pesa anarudisha, akatudanganya hiyo pesa alirudisha, na ni uongo hakurudisha.
Wewe unajuaje akurudisha?
Hakurudisha because at long ye mwenyewe alisema kurudisha. Yes. The only thing naweza ambia Mboya is called who Mboya?
Vincent.
Vincent Mboya.
Vincent Mboya. The guy should mind his own business. That will be better.
Acha ku criticize watu.
Si unajua ukicriticize watu, criticize watu in a good way. That will be better. But hii maneno ya kuzungushana na watu hapa na pale, sijui anaenda kwa birthday za watu, alikuwa invited, analeta shida, anatolewa, inakuwa pressure.
Hakuwahi leta shida. According to me hakuwahi leta shida. Butita akionanga tu sura ya huo boy, na ndio kila saa kamera zumtoa, najua utatuonyesha. Kamera yeye ndio inamtoanga kila saa akimfukuza. Let me tell you.
Maybe they have personal issues or something.
Yes, you Mboya aliwahi nini? Yaani Mboya hiyo ndio kitu yenye anafanya tu kupata hiyo nini.
Unajua, lakini unajua Jemo, tukienda Tanzania kuna jamaa anaitwa Baba Levo, kuna mwingine anaitwa Mwijaku. Hao ni kama Mboya tu, kwa sababu kazi yao ni kuingilia timu fulani. Utapata Baba Levo anaingilia timu Konde Music na kina Alikiba, anawakemea, anawaponda.
Ah,
Upate Mwijaku tena anaingilia Wasafi, na ni entertainment. So sielewi hii ya Mboya ni mbona ina mbaya.
wacha nikuulize swali. Niambie venye Mboya alicriticize Butita. Alitumia njia gani? Wewe niambie.
Alitumia Mamito, mpenzi wake Butita.
Huh? Alisema nini? Alisema nini?
Alisema Butita anakulana sana na akiendelea hivyo atamuexpose kwa Mamito.
Unajua huyu jamaa anaitwa Vincent Mboya, what he wanted, he wanted fame.
Yes.
Let him use the fame that amepata kwa njia mzuri na atasaidika. Fame inakusaidia aje kama anasemaga yeye ni artist, si ndio? The guy says that is an artist. Hapa kwa kukuwa artist, fame ushapata inakusaidia aje?
Unaitumia kivipi? Si ndio? Let him change. Aitumie vizuri.
Wow.
Hata kama anaitumia vizuri, sasa hawa these big artists ndio wanafaa kujaribu kuongea na Mboya. They can advise, you get. Basi eti wanamuembarrass mbele ya watu. Hata mimi mwenyewe Mboya ananitusingi na nimezoea. But hakuna day utapata kama nimeanza kumfukuza, cause mi naelewa hiyo ndo kitu anataka. So it's only we can advise him, but hatufai kumfanyia hivyo. Aki, it's so embarrassing. Alafu tena alivaa pale kofia ya Miguna Miguna ya 1987. Amefika leo pale shati yake pia ilikuwa inakaa duster. So to me, I see this guy, at times I see him as a comedian. And I always wonder, mbona Churchill hajaita huu boy aende na yeye huko?
Yes.
By the way, me at times mi naangalianga Mboya in different perspectives. By the way, at times I see a comedian, at times I see someone confused, at times, but mimi namuunderstand.
Sasa Jemo, mimi nataka nikuulize swali moja. Mahusiano yako na Zack Opondo ni gani?
Zack is my friend.
Yes.
Zack is my friend.
Aha.
Yes.
Kwa njia gani na mlipatanaje?
Tulipatana na Zack kwa Luo concerts.
Aha. Aha.
Yeah. You know Luo concerts are very bad in this town. When I say bad, I don't say bad in terms of negative side. Bad, yani ni zile show zenye zinashika sana.
Zinashika.
Yes.
Yes.
Na mimi nataka nijue, mara mwisho wewe kuonana na Zack ilikuwa lini?
Tulionana na yeye last year December, tulikuwa pale Greenspan.
Okay, mlionana na yeye last year December. Alright. Na huyu jamaa anaitwa Jojo huyu Adhis.
Adhis Jojo.
Aha. Kuna picha hapa na kuna mambo mengi sana naona hapa zimeandikwa ambazo zinahusiana wewe na Adhis ambaye ni yule dada wa Churchill.
Yeah. Yes. Yes.
Nataka uniambie mahusiano yako na yeye ni gani?
Yeah, maybe tuambie kama mnafunga ndoa ama ni harusi ama mnakulana tu chini ya maji ama wewe ndio unakula pesa zake zenye anafanya kwa Churchill.
Tunaweza ongelea
Utuambie.
hii maneno mnaniuliza siku ingine.
Tuongelee tu sasa hivi, already tumeuliza, viewers wanangoja tu kusikia maoni yako.
Aha. Hey, tuambie ni kipi ambacho kinachoendelea? Yes.
Jemo, fungua tu mdomo.
Wewe na Adhis Jojo.
Ya Churchill Live.
Naona hapa zimeandikwa. Nataka utuambie mahusiano yako. Okay, mnajuanaje na Adhis?
This is my friend. Eh? She's my good friend. We've now been friends for the last 1 year. Estimate 1 year or 2 years. Yes.
Watu wanasema mna mahusiano ya kimapenzi, ni kweli au sio kweli? Yes or no?
Yes or no? Wewe ndio unakula pesa za Adhis Jojo za Churchill Live. Yes or no?
Nah, that's a no.
That's a no.
Kwa hiyo hamna mahusiano yoyote ya kimapenzi.
Hakuna mahusiano yote.
Wow.
Are you sure? Vile Jemo ananiangalia, Jemo haikosi wewe ndio unakula pesa zenye anafanyia Churchill Live.
Hakuna mahusiano. Hakuna mahusiano. She's my good friend, a good advisor, and we've done a lot of things in terms of entertainment. Ukienda kwa wall yangu, ukienda kwa wall yake, utaona zile video tumefanya. Tumefanya na events kadhaa. And that is what we do. We do business.
Tarehe 10 mida ya saa 4 asubuhi mwezi huu, kuna picha ambazo zilisambaa sana kule mitandaoni za rafiki yako ambaye unasema mlionana na yeye Disemba, ambaye anaitwa Zack Opondo akiwa hospitalini, na zingine zinamuonyesha akiwa ameanguka barabarani.
Si kuanguka ndugu yangu, akiwa amechapwa kama mbwa koko akalala.
Nataka atuelezee akiwa amelala barabarani. Nataka utueleze kwanza, umeona hizo picha?
Picha niliziona.
Hizo picha zina maana gani?
Niliona picha kama ni mtu ni kama amepata accident, ni kama amegongwa, kitu kama hiyo.
Umejaribu kuzungumza naye ukamuuliza ni kwa nini hizo picha ni za nini?
Hatujaweza kuzungumza. Yes.
Inasemekana kwamba amepigwa na huyu anaitwa Okoth Jarapogi na Kakomo Victory Pini sijui or something.
Na Kokomo Victor.
Naona hapa zimeandikwa, si eti naongea nazungumza vitu ambazo hazipo. Nataka utuambie.
Maneno ya Zack kupigwa sitaki kuongelea juu sitaki kujifanya ati kuna Chochote najua.
Mm.
Ehe. Okoth Jarapogi ni rafiki yangu.
So una take sides.
The Luo artist is a very good artist doing very well in terms of Ohangla music. I don't want to talk about it because I hear that this is something that has been reported to the police.
Mm. Mm.
A matter on hands of the government we can never discuss or justify.
Okay, wewe kama rafiki, unapenda amani?
Mm.
Tunapenda amani.
Wewe mwenyewe unapenda amani.
Mimi napenda amani.
Umejaribu labda kuleta amani kati ya wawili hao?
Kwa sababu sijui kama Okoth nalifanya, sasa siwezi ingilia.
Zack ashaikuwa na vurugu na mtu yote?
Sijui.
Mm.
Ushaisikia kuna vurugu kati yake?
Sijawahi, mimi sijawahi sikia.
Haujaisikia.
Yes.
Zack ni mtu aina gani?
Zack
Ukishikwa shika uki
hapana, ni kitu aki ameniuliza Zack ni mtu aina gani.
Yes.
Wakati mmekaa hivi, yeye kama rafiki ama jamaa ambaye umemwona mitandaoni, nataka uniambie tofauti ya Zack wa mitandao na Zack.
Bale leo hii ukileta Zack hapa, hata kuongea kwake itakuwa kidogo sana.
The real Zack.
Na mimi sijawahi ona nikikaa naye mahali akichokoza mtu.
Mm.
Again, there is a difference of social media and when you meet somebody in person.
Mm. Yeah.
Yeah. Like mimi, for example, if you find me in person, I talk too much.
Mm.
Na mimi ni mchokozi sana if you meet me in person. But on social media, I talk less.
Mm.
Hasa Zack, ile wakati nimekuwa na yeye, amekuwa mtu mtulivu sana. Very peaceful.
Mm.
Hiyo maneno ingine mimi sijui.
Mm.
Labda mtafute Okoth Jarapogi mlete hapa.
Kuna picha ambazo naona hapa zingine za huyo huyo rafiki yako Zack na dada fulani. Huyu dada hajaandika jina lake.
Unajua sasa bro, mali tunafika. Hizo maswali zote zinafaa kwenda kwa Zack.
Zinafaa kuenda, lakini juu umekuja kama rafiki.
Kwa Zack.
Okay, kwanza let me ask you, relax, wacha kushika chest. Hauna chest. Shika mkono huku juu. First of all, last year pale Radio Jambo iliweza kupigia Zack Opondo kumuuliza alivyorushwa nje na girlfriend yake mwenye waliachana. Kwa maoni yako uliona aje? Mwanamume anafaa kuwekwa ama mwanamume anafaa kutia bidii?
As a man, both can work. If you get a woman that can keep you and has decided to work hard for you, wewe ni nani usiende pale?
Mm.
Yeah?
Mhm.
And also as a man, if you decide to work hard and make it for a woman, or you decide to make it together, si mbaya.
Yes.
Both still works. Yes.
Sasa mi naomba nikuulize. Niko bado kwa Zack mimi kwa sababu nimegundua ni mtu wako wa karibu sana na ningependa kufahamu vitu vingi kumhusu kupitia kwako wewe.
Mhm.
Lakini pia sio mimi pekee, sababu naangalia comments hapa,
Unajua
Mm.
naona kuna mtu hapa anaitwa Bashir anasema, sema tu ukweli, usipite kona kona.
Mm.
Sasa mi nataka uniambie ukweli.
Usiende segemnege.
Wakati Zack ana post hizi posts ambazo ana post kuhusu watu Facebook,
Mhm. Yes.
wewe kama rafiki yake unachukuliangaje vitu kama hivyo? Wakati ana post labda kuhusu Prince Indah, kuhusu Karen Nyamu, kuhusu mtu fulani, siwezi nikasema yeye ana expose kwa sababu yeye ana post vitu ambazo zinaendelea.
Kuhusu wasichana amelala nao.
Wakati yeye ana post, ana blog kuhusiana na watu wengine, labda kuhusu story fulani, wewe kama rafiki yake huwa unachukuliaje?
These are personal decisions for somebody or from somebody. Sasa mimi siwezi ingilia.
Kuna kitu ambacho wewe ushaiona Zack amepost ukasema hii inayo amechoma?
No, I don't go to people's posts to follow, kuangalia kama amechoma manini. Kwa sababu unajua Zack ako na wafuasi. Na hao wafuasi wake wako hapo kwa sababu za zile vitu wanapost.
Yes.
Eh?
Kwa hivyo wewe haumsupport.
Si ati simsupport ama nini, mimi niko neutral. Kila mtu ako na followers.
Unaogopa kupigwa leo kiboko ya Yesu leo jioni.
Una support kile ambacho Zack anakifanya?
Si support chenye anafanya, si support na si pia tina support. Kwa sababu ako na followers.
Sasa uko pande gani? Hausupport au una support?
Venye tu mimi pia niko na followers. My followers are there because of what I post. Even you, your followers are there because of what you post. Here in Mutembei TV, followers are here because what Mutembei TV is running. Yeah? So I cannot blame his post and I cannot support his post. Yes. Watu wako hapo kwa sababu zile vitu wanapost. Akiwacha kupost hizo vitu utaona watu wakitoroka.
Okay, Jemo, let me ask you. There's this time yenye unaonanga kama Zack anaweza post wasichana wenye amelala nao, kama dem amemwomba fare na wanaweka hadi picha yake. Kwa maoni yako unaona aje? Assume that is your sister, amelala na yeye alafu akampost.
The sister that you are talking about or the lady that you are talking about hajateta, si ndio? Ama umeona wakiteta?
Wanatetanga saa zingine, they do cry and they fear embarrassment.
Hizi maswali mnanipatia. It's okay. It's so bad. It's so bad to expose private things, eh? But if they've decided to do that, we have no problem with them. Let them continue doing.
Mimi nataka nikuulize, kuna Edgar Obare na kuna Zack Opondo.
Yes.
Nani ambaye unahisi anafanya kitu ambacho kinafaa?
Edgar Obare
Na Zack Opondo.
Na Zack Opondo.
Na Zack Opondo.
Nani ambaye unahisi anafanya jambo nzuri?
Unajua Zack Opondo anapost za vitu za watu wanahusiana naye.
Alipost Karen Nyamu akikiss jamaa fulani ambaye inasemekana ni MCA.
Hiyo picha si Zack peke yake alipost. Watu wengi sana walipost.
Sasa niambie kati ya Obare na Zack.
Wacha hata before tuendelee, wacha mimi nitete kwa hiyo picha kidogo tu, utanikubalia. The photo that came out.
Ya Karen Nyamu.
Yes. We got to know that the photo was a Photoshop.
How?
Somebody who sat down somewhere and made it become that way.
How? Mtazamaji wa Mutembei TV, nakuwekea hii picha hapa tukiendelea kuzungumza.
Hapana. Hapana.
Weka picha.
Uniambie kama ni Photoshop. Picha yenyewe ndio hiyo, nimeshawekea tayari. Ndio hii hapa. Watuambie kama hiyo ni Photoshop.
Hiyo ilikuwa Photoshop. Yeah. The guy is my friend.
Jamani MCA.
Ni MCA wa Umoja One. That was a Photoshop. And the case went even to the police. There is a how do we say when you are running for a seat somewhere and you have a competitor and the competitor decides to put you down, not in terms of a ballot or other things, but
Watu wanasema ukaribie mic.
Ile ya kukuharibia jina. And that was a Photoshop.
Yes.
Yes. And the guys who were arrested on that. If you
We've not heard about that being a Photoshop. But nikuulize, Photoshop inaweza toa hadi kitambi ya Karen Nyamu.
Then You know, if you, the people are good in computer and hii maneno ya designing and the rest.
Photoshopping and designing, yes.
Even venye sahi tumekaa hapa na wewe hivi, later in the day utaona nimepigwa picha sijui tunafanya nini. Maneno ni mingi kwa story ya hiyo picha ilionekana hiyo. Ilikuwa Photoshop.
Mtazamaji wa Mutembei TV, naomba mniambie, mkiangalia hiyo picha ya Karen Nyamu na huyu jamaa ambaye inasemekana ni MCA, mnahisi ni Photoshop au ni picha ya kweli? Nataka mtuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Naona Julius anasema huyu jamaa aonge ukweli, kuna kitu anaficha serious.
Hakuna kitu naficha serious, eh?
Na Bashir anasema tunajua huwezi choma, but kuna post zingine huwa zinazingua za Zack Opondo. Sasa mimi swali langu lijaribu kuhepa, lakini niko hapo. Kuna Obare na kuna Opondo. Nataka uende na mmoja.
Nilikuwa kwa statement nikisema unajua Zack Opondo anapost watu wenye anahusiana na wao. Ni ngumu sana uone Zack amepost mtu hajui. Unless it is something that is now viral in the whole country. Like the one that you are showing me. But Edgar Obare will post people that hahusiani naye. Yeye ni kama we call them social media DCI. Hata mimi kuna siku walinivamia.
Ulifanya nini?
Sasa mimi naomba nikuulize, unasema kwamba ana post vitu ambazo zinahusiana naye. Mahusiano yake na Prince Indah ni yapi?
They are friends.
They are friends.
Yes.
Okay.
And another thing, it seems, is one of his marketer. Yes.
Analipwa kupost hizi shows za Prince Indah.
Something of such.
Oh, wow.
Yes.
Nataka mtazamaji mniambie, na ngoja nione watu wanasema hii sio Photoshop. Muhsin anasema Photoshop inakujia wapi hapo, like seriously? Nasema my friend, you are an online studio, you are on an online studio.
Mutembei TV, as we speak right now, is everywhere. We are watching, so whatever you say, you are lying. You cannot say that that picture is a Photoshop. Just come clear and tell us.
Yeah. So nilikuwa nakuuliza, uko na mahusiano na Musa Jakadala?
No.
You people are not friends?
We only met like twice.
Okay.
Yes.
And between Musa Jakadala na Prince Indah, ni nani unaona kama atakuja kukua mkubwa sana kwa entertainment?
These guys are already big.
Okay.
Yes, so sioni ukubwa ingine, labda muda ndiendelee ya hiyo ukubwa yao.
But at times there is ranking. If you were to rank between Prince Indah and Musa Jakadala,
In terms of what?
music, production,
Production, performance, or what?
zote tu in general.
I will go to Prince Indah.
Wow, why will you choose Prince Indah and not Musa Jakadala? Na wote ni ma small boys, wako pale na sura, everything.
Ah, no. You know, ukisema story ya sura manini, mimi siwataki ama kufanya nini. I'm going for quality.
Okay.
Quality.
Why Prince Indah?
I love both of their music, both Prince Indah and Musa Jakadala. Musa Jakadala is very nice for me in vocals. His vocals are nice. And for whoever person who is watching, we will agree on this. But I really like Prince Indah now for lyrics. He does a very good lyrics because if you check on Luo music, it is nice in storytelling.
Mwandishi mzuri.
Because you know Luo music will run for 10 minutes or 15.
Kidomaera.
Yes, vitu kama hizo. And if you get somebody who is nice in giving you a story, like Prince Indah is really nice in giving a story. That is the reason why I always go for Prince Indah. Yes.
Wow.
Okay, what about Emma Jalamo? Nyinyi ni marafiki kweli?
No.
Okay, umesema pale Prince Indah ameweza kushinda Musa Jakadala.
In terms of another thing, you know, hamwezi toshana.
Okay.
Hamwezi toshana. There's another person who is good in vocals, another person is good in writing, such things.
Okay, what do you think about Emma Jalamo?
In terms of what?
Music, lyrics, kuandika, everything.
It's good because at one point he was a senior, so it's good.
So we are going back to ranking Emma and Prince Indah.
I'll still stick on Prince Indah.
Wow. Why Prince Indah all the time?
Yes. I gave my reason and you have it.
Alright, Jemo. Jemo, na ukumbuke ukiingia kwa hii studio uliniuliza kama mimi ni mtu wa Ruto, kama mimi ni mtu wa Jubilee juu ya kofia yangu, but hii kofia iko na logo wapenzi hey, majoka. Wa mpenzi mtamazaji. So
Mtazamaji sio mtamazaji. Vipi?
hey, Jemo, tunaelekea Valentine.
Yes.
Uko na mtu?
Niko na mafans. Niko na show ya Valentine's.
Uko na show ya Valentine?
Yes.
Okay, niliuliza uko na mtu, like uko na mwanadada?
Mwanadada, sister yangu ama
No girlfriend. Jemo, Jemo we ni mkora. You are cheeky.
hakuna story ya ukora and I don't want to say on air that I'm dating. I'm not dating.
Jemo, nataka nikuulize, nataka
Yes.
Ooh.
tuchangamke hapa kidogo.
Eh.
Nataka nikuulize maswali matatu.
Yes.
Najibu ni yes or no.
Okay.
Yes or no. No explanation.
Okay.
Are you ready?
I'm ready.
Eti unalala na Adhis?
No.
Umeshailala naye?
Hapana.
Ulichangia Zack kupigwa?
No.
Eti hujaoga ukija hapa?
Ah.
Sasa ulipata alama ngapi kwa Kiswahili?
High school, primary.
Zote. Ulikuwa vizuri kabisa kwa Kiswahili.
Nilikuwa vizuri sana.
Sasa mimi na Kizungu.
Kizungu pia nilikuwa sawa.
Sasa mimi nataka nikuulize. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ushaisikia hiyo?
Eh.
Sasa mimi nataka ugeuze kwa Kizungu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Huvunjika guu.
The one who has not heard from the old, the leg must be broken.
Hey, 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 hey.
Nisaidie Jemo. Mimi naona asiyesikia la mkuu. If you don't listen to your elders, Your legs will
Must be broken.
Jemo. And you are a Luo. Jesus.
Nilisoma Pala Primary School, PO Box 88 Ndhiwa.
Wait, wait, wait.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yes.
Nishajibu.
Haujajibu bado. Asiyesikia la mkuu.
The person who doesn't hear the words of a elder person, the legs will be broken.
Okay, asante sana. Peti, tuendelee kutoka kwako.
Okay, so I want us to discuss this topic. Is going on a lunch date with someone who is not your boyfriend considered cheating?
No. Not considered cheating at all.
Why?
Yes, because apart from the person that you are dating, you as a human being, you know people, and you must have friends. And how do you relate with people? Or how do you relate with friends? Kuna time pia mnakaa mahali mnapiga story na you can go out for a date and mkule lunch, mjibambe, then mdisperse, kila mtu aende nyumbani. Yes.
According to me, I consider going on a lunch date with someone is considered cheating. If I'm dating you today and then uende na jirani yako on a lunch date na hujaniambia, hata ukiniambia, mbona mi hujaenda na mimi?
So nikuulize, where do you want me to meet my friends?
You can just come along with your friends at home, or maybe you can tag me along to that lunch date.
No.
It's not a must you go on a lunch date with your friends.
No. Sorry, will I be tagging you all the days?
Yeah.
Sasa wacha nikupatie, hii ni kama mazishi. Then if you want me to be with you alone, siku ya matanga utakuwa na mimi peke yangu, peke yako.
Nitakuwa na wewe na hao watu wengine, but I'll be. Unaona vile tumekaa hivi sahi?
There's a difference of going out with your lover and a difference of going out with your friend. Yeah?
Okay.
Mnanipata? Am I pushing wisdom in your head?
Nakupata vizuri. You're trying to put something in my head.
Yes.
Okay.
However much we are dating, but I have friends whom tunafaa ku catch up now, we share one or two things. Yes.
Okay, another question. If you take a woman to a bar, should that be considered dating? A date?
That's a no.
What is dating? What is going out for a date and what is dating?
Hiyo naye sijui kudifferentiate, but according to me, mi najaribu tu kusema kama mwanamume amekupeleka out kwa bar, hiyo hata si date. Hiyo si date. Huo mtu anataka tu ukunywe, upate pombe, alafu aende akule vitu. According to me.
No.
Wacha nikwambie shida ya wanaume wengi hapa nje. Unachukua dada, unampeleka bar, unamnunulia pombe na nyama na kila kitu. Baadaye humwambia unampeleka wapi, kumbe ushalipa mpaka room.
Yeah. Imagine.
Let me tell you this, my bro. As a man, now let me speak now as a man. You are supposed to be open with somebody and tell this person, tomorrow I'm taking you for an out, or I'm taking you for an out kwa club. We are going to do this and this and this and this. After this, expect he. Unanipata?
Yes.
Expect he. At least the person will tell you it's okay.
Aha.
If the person tells you no, inakuwa it's a no. The new people can go and do this, this and this. Ikifika place alisema no, wacha mtu arudi mahali alikuwa ametoka. Yes. Usipeleke mtu out with an expectation yenye huku umemwambia, because you people are big people. Nyinyi ni watu wakubwa. Hiyo translation inaingiana.
Uko sawa, uko sawa, wanaelewa.
Sawa.
Brief somebody, tell the lady, tomorrow we are going to place kama hii, tutalala huko na expect tufanye kitu kama hii na hii na hii.
Tara.
Akikwambia yes, hii tunaweza fanya, hii ingine hatuwezi tukafanya, unakubali. Kama ulikuwa umesema unapeleka tu akule nyama, akunywe pombe, arudi kwake, sawa.
Aha.
Akikwambia proceed to the next level, pia unakubali.
Aha. Sasa nikuulize, wanaume ambao wanapeleka Wanawake au wakina dada kwa vilabu bila kuwaarifu. Baadaye ameshalipa room na amempeleka kule na dada hakuwa anajua. Unawaambiaje?
Naambia wa change. As a man you need to brief. You need to brief the lady. Or even as a lady, because whatever men are doing also ladies do. A lady will take a guy to an hotel and make sure kila kitu iko sawa, but amwambii expectation yake ni gani.
Guy, na pesa yangu nipeleke mwanamume.
Sio wewe, nimesema as a lady.
Other ladies wanatum kwani si waki ladies, hizi ndio vitu zenye tunaenda kusoma conference. We are no longer going to spend on you men.
Which conference?
We are going to a conference,
Sasa wewe nikuulize.
Which conference? Which conference?
JMO, and lazima tumalize hii kitu yenye sijui dem sisi madem tunapeleka chali out. It will not happen.
Isn't bad for a lady kupeleka chali out? Ni mzuri, yes, because kwani wewe pesa yako unataka kufanyia nini?
Na pesa yangu. Pesa yangu ni yangu, yako ni yetu.
Hiyo nimekataa.
Yes, hizo hiyo tumekataa.
Hiyo mimi hapana bwana.
Ndio nawaambia conference tunaenda na tunaenda kubeba nyinyi.
Unajua mimi, acha kwanza niongelesha wanaume hapa kidogo.
Hiyo ili tufunge. Hiyo ili
Kamera yangu okay. Sasa wanaume, leo ni siku ya Jumamosi, bakisha siku moja tu Valentine's. Sisi, mimi kama chairman wa Stingy Men Association, Jumatatu ijayo mida ya saa 4 tutakuwa na men's conference. Tutakuwa na tunazungumza mambo ya kutuma fare, tusiwe tunatuma fare au sio? Hapa Peti sasa naona mtakuwa na shida sana kwa sababu mimi kama chairman wa Stingy Men Association nawaomba wanaume wote siku ya Valentine's wazime simu.
Hata msingoje Valentine, mnafaa kuanza
Wakiitishwa pesa waseme hata wamesahau M-Pesa pin.
na ndio ngoja niwaambie
Hiyo siku Safaricom izime M-Pesa za wanaume wote.
ni sawa M-Pesa izime. Ngoja nikuambie, sisi wasichana tuko tayari kwa wenye tunapenda. Sahii tunaosha gari, tunaosha engine, tunafanya testing testing kwa wanaume tunapenda, na wenye hatupendi bado tuna assume ni kama there's nothing coming. If we love you, even if utakuwa unazima simu kwa wenye we pia ni maside chicks wako. So nawaambia kitu tulidiscuss na madem on Monday morning, tunaenda kwa wenye tunapenda.
Yes.
Sasa utume fare, tutanunua hizo pesa zenye mtatuma, tutachukua nayo inaitwaje ile kitu ya kunywa nao pombe? Lime. Lime. Hizo pesa zenye mtaleta tutanunua nayo lime, tuongeze nazo soda.
Unajua mimi si mtu wa pombe, sijui hata sijui hiyo ni nini. Hata sijui hiyo ni nini.
Unajua kama kuna kitu inatuletea utofauti kidogo na hao wanadada, and this is something that ladies must learn, that we have gender equality. This has started from top, from the parliament, kuenda mpaka chini, kwa kanisa, kwa kila mahali. Siku hizi ukienda kwa kanisa unapata kuna reverend msichana ama mwanamke, si ndio? Ukienda kwa parliament, the ladies there, bosses, kuna bosses wanawake. Na hii ni kitu inaitwa equality. Na hii equality inafaa kuenda mpaka down to the house, inafaa kuenda down mpaka ndani ya relationship. To mean, when it gets to a time kama hii ya Valentine, the responsibility haifai kuachiwa wanaume peke yake.
It's you guys who should show us love.
Hapana, kama sio hivyo ndio maana mbona no.
Juu mnacheat hata sana. That is the day we want you guys to give us an assurance, JMO.
Sikiza, sikiza. Sijamaliza statement yangu. When I'm pouring wisdom on your my head, just keep quiet.
No, you are pouring your wisdom, but you are bringing it out in a way that irritates me because we are talking about women here.
There's no, there is inequality. Equality. The equality comes where imefika time ya Valentine's and you are my yogo yogo na. Nasikia na? You are my yogo yogo na. And you tell me what plans do we have, or I tell you what plans do we have for the Valentines. Bro, naipata?
Yes.
Na uniambia, nataka tuende mahali kama hii, kama hii, kama hii. What do you have? I'll tell you, I James or I Jemo, I have 20,000. Na wewe uniambie, kama uko na 20, basi mimi niko na 30. So we are going to spend 50,000 there.
Hii, gaidi tunalalana na 30 30K kwa bra.
Unanisikia? Unanisikia? We need to make this thing ikue kila kitu ya kila mtu. Isikuwe ati ikifika siku ya Christmas wanawake wanaomba Christmas gift. Ikifika siku ya Mother's Day ni wao. Siku ya Father's Day ati sisi ndio tulizaa fathers. Siku ya Brothers Day, sisi ndio sister ya brothers. No, we need to make this thing ikue kitu ya kila mtu.
Okay. So unaona aje kwa maoni yako?
Jamaa, ushaitumia mtu fare? Ushaikuliwa fare?
Nilitumia madhe, so hakukula.
Hakuna Jemo, wewe ni mjanja. Jemo, sema tu ukweli. Jemo, usisahau mimi ni jirani yako Jemo.
Nilitumia madhe, alikuja Nairobi, alikuwa amekuja kututembelea.
Tuko kwa mapenzi. Ushaitumia mtu fare?
I know, I have my car, so I always go pick them if it is a matter of picking.
Wow.
Basi wewe tunafanana.
Na kuwarudisha ama after mmemaliza?
No. Gari ni yangu, so si nawarudisha tu.
Okay. You are those kind of men I'm looking for.
Pale no, don't look for us. We are very, tumebaki wawili tu.
Nani?
Mimi na 12, na 12 na wanne.
Really? Jemo, if you have the kind you can pick us. Na unafungulianga demu yako mlango akiingia kwa gari.
No,
Anaku appreciatingi.
Unajua mimi si dem yangu, just my friends.
Just why will you call a lady friend at your place?
Because but people visit me. You're free to come and visit me.
Kumuita rafiki yako sio vibaya.
Kumbe kwani wewe unataka niishi peke yangu?
Kwako utatoka.
Si tunakunywa chai, tunaomba anarudi nyumbani.
Ah, mnakunywa chai alafu wow.
We Netflix and chill.
Alafu baadaye anarudi kwake.
Alafu girlfriend yako na unamuita nini?
Girlfriend yangu mgani? Before I told you that I'm not dating.
Sasa kama haudate sasa lazima sasa kama mimi lazima niwaite wengi kwa sababu si date.
Not dating. Because huwezi kaa kwako peke yako.
Wow.
You must have people who come and chill with you. At least fridge pia inaangaliwa iko na nini.
Ehe.
Simple.
Na at least kwako once a while kuna nuka nyama. Unajua sisi mabachela mara nyingi tunakuwa tuko busy sana, hatuna muda wa kupika. At least ukiwa na rafiki kidogo, mnapika, mnakula, kwako kuna nuka nyama, maisha yanakuwa matamu zaidi.
Okay. We are going to this topic. Who is to blame for poor leadership in Kenya?
Kenyans.
Kenyans.
Yes.
Mbona Kenyans?
Because Kenyans are the ones who elect those leaders.
Whom do you blame? Whom do you blame?
No. Okay, actually, I blame the system.
Whom do you blame? Which system?
I blame the system.
Which system?
Hiyo system yenye huwa imebeba form 34A na B. That is the system I blame. Because sisi tuna vote but already the government wanajua watachagua nani. You know the economy nowadays is so tainted. Na hii kitu inakuja na poor leadership and whatever. So me, I blame the system. Not we Kenyans. Sisi Kenyans tunajaribingi kuelect mtu mwenye tunataka. Lakini kuna saa zenye tuna elect huyu mtu, already government wanasemanga, I don't know, mkono ya serikali ilisha kuchagua mtu wao.
Do this, eh? When you say that it is the system, do you know there's somebody somewhere who has been a member of parliament now for the last 25 years? So unajua kuna MP kama hiyo hapa Kenya?
Yeah, I know.
25 years, 20 years. Na watu bado wanampigia kura. Bado ni system. Hiyo bado ni system.
Kuna kuiba, hatuwezi kuwa contented, huwa kuna kuiba.
Uh-uh. No, no, no. What is making our Kenya not move, and let me say this not as an entertainer, as a Kenyan, it is we the voters. In Kenya, we are voting according to ethic based. And another thing, we vote according to how somebody is popular. And we vote again on how somebody is tough.
What about money?
Tough in terms of, that one comes last. In terms of money. Sitataja jina, but kuna the member of parliament that are being elected because wao ni watu wa matusi. Juu wao ndo wanaonekana wao ndo jeuri. Wao ndo wanajua kupigana. Na hiyo ndo kitu inatu waste. Apart from that, mimi sioni kitu kingine inatu waste. Yes.
And do you think poor leadership inafanya entertainment inarudi chini? Entertainment haiwezi grow Kenya.
No. Isn't a matter of poor leadership. Na hapa I want even my brother who is here I join hapa.
Yes.
In terms of entertainment, it is not poor leadership. Yes.
It is Kenyans and artists.
It is
But kwanza wasanii wa Kenya wanasumbua sana.
isn't even a matter of
Wewe unajua mimi nimemeet wasanii wengi, sio wa Kenya peke yake. Na napima naangalia Kenyan artists wengi wao, cha kwanza kiburi wanacho, wengi hawana heshima, sio wote, sijasema ni wote, mtu asini misquote. Wengine wana viburi, wengine wanajiona sana. What for?
Wengine pia wananyanyasa upcoming artists.
Sasa mimi
hakuna,
alafu kingine hawasikizi, wanajua kila kitu.
acha nikwambie, hakuna kunyanyasa upcoming artist. Me as an artist, I always do promotion. To mean I can organize an event.
Lakini pia wasanii wa upcoming pia wanasumbua sana.
I can organize.
Kivipi bro?
Wanasumbua.
Wewe unajua vizuri mimi I used to be an artist.
Yes, you used to sing from the bottom of your mouth.
Lakini sasa hivi wewe usanii ni
Let me tell you, these guys, I always organize event and I always do that. Juu hiyo ndo part napatanga I can do best than even hizo ku DJ na MC.
Mm.
And yes, I'll one day come here and do for you something.
So you are a DJ bado? Ah. Yes, thank you so much.
So Kenyan artist, more so this performing artist, na hao wenye wanasema wanafanya nyimbo za kisasa.
Karibu.
You know we have the local artist kama wale wa Mugithi au wanajitanga local, and you see the local artists are making more than hao watu wa kusema wao wanafanya hii ya kuchanuka hii.
Yeah.
Yeah,
Yes.
That's true.
they're making it.
Mm-hmm.
Yeah, you will find that, like me, if I give an example of a Ohangla artist, there are very many, very many.
Yeah, sure.
And if you are here in Nairobi, you will find one playing at Umoja, another one playing at Donholm, another one playing at Dandora, one area, and they wote wako na audience.
Mm.
But sasa hawa maartist hawa wenye wanasema wananyanyaswa, hawa wa kunyanyaswa hawa, I'll give you an example, sitataja jina yake.
Mm. Mm.
An artist akona wimbo ngapi?
Moja.
Moja, nimehit, alitoa last week. Nikampigia simu, akaniambia kwanza niongeleshe manager.
Manager.
Sikuwa na shida na manager, nikapigia manager. Nikamwambia manager, nimetengeneza event Homa Bay and I want this guy to come and perform. Ako na wimbo moja.
Yes.
YouTube channel yake iko na wimbo moja.
Na hiyo ndio imehit.
Hiyo ndio imehit. Nikauliza charges ni pesa ngapi? Akaniambia rate card.
Rate card sasa.
Akaniambia before hata nikwambie bei, artist anakuja na watu watatu. Manager mwenye ni mimi,
Wake sasa.
DJ wake na yeye. Nikamwambia haya sawa, sina shida.
Yes.
Tena nini ingine? Haya, akaniambia utalipa ndege kutoka Nairobi mpaka Kisumu
Yes.
ya watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Kutoka Kisumu mpaka Homa Bay utatutafutia gari yenye itabeba watu watatu, na tutakuja Homa Bay siku moja kabla ya event. So kumaanisha accommodation na kila kitu na chakula kwangu.
Na chakula kwako.
Siku ya event utatupatia 80,000. Utalipa
Tayari umeshawapa deposit.
40 deposit, na hizo ziko, hiyo 80 iko exclusive, hizo vitu zote, accommodation, ndege na nini. Sasa na ilikuwa hii Disemba imepita hii. Kuna jamaa aliwika sana na wimbo yake fulani ya ulevi.
Ya ulevi, aha.
Sasa
Ya ulevi tu ushapata jibu bro.
nikawauliza wimbo ni moja imehit, na hiyo ndio wimbo yenye watu watataka kusikia, na already unataka ni spend 200,000,
Mm-hmm.
Najua huyo manager, rafiki yangu sana. Na nitamtaja jina, ehe.
200,000,
Tuendelee, anaitwa Sam.
200,000 kwa artist mmoja mwenye atakuja aimbe wimbo ya dakika ngapi? Dakika 3, na amekuja na DJ. Sasa hata sijui huyo DJ atacheza nini. So you see this artist akiendelea hivi atakosa events. Kenyan artist
Lakini sasa hivi huyu msanii yuko sawa.
lazima tukubali, wacha tu tukubali, lazima tukubali kugrow.
Very, very true. Yeah, sure.
Artist must accept to grow. To mean you have one song yenye imehit.
Yeah, sure.
Why can't you just accept the 20,000 and keep growing? I got example of the big artist and they could tell you that walikuwa wanalipwa 1,000 1,000 bob. Mtu analipwa 5,000 bob because they're growing. Lakini hawa siku hizi, that is the reason why they come on light,
Then there's an artist.
then wanafanya nini?
Yes.
Wanapotea.
There's an artist ambaye alikuwa amesainiwa EMB. Sitamtaja jina. Do you know that artist ukimuita event unampatia 6,000? Do you know why? Kiburi. 6,000. Rate card ilishuka.
Ilishuka.
Ilikuwa inachezea 100, sasa ni 6,000.
Kenyan artist, you want to accept to grow and they want to compete. You want to find somebody with two songs or three songs, want to compete an artist like, let me give you an example of Sauti Sol, counting sijui album ngapi.
It is not same.
Those guys.
Guys must accept to grow. It's okay. Niko na song moja imehit. Kwa nini kwa wiki moja from Wednesday to Saturday, from Wednesday to Sunday, hizo ni siku ngapi? 4 ama ni 3? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hizo ni siku 5.
Tano, yeah.
Let them accept the 20,000 yenye kila event itapeana, but the end of the week wako na 100. Than kutafuta 200,000 na utafanya event moja in 6 months or 1 year. Na hiyo pia utapata mtu mwingine mwenye amelala sana.
Huyo huyo manager,
Wewe ndio umetaja, mimi sijataja mtu.
sasa mimi nimekumbuka issue fulani ilikuwa. Kuna show ambayo tulienda na Willy Paul Naivasha, ilikuwa ni ya Alikiba. Show ambayo ilikuwa ni show kubwa sana. Na Willy Paul alikuwa na timu ya watu kama 20. So kulikuwa na issue yake na yule manager. Kwa sababu yule manager anataka msanii wake aperform 1 hour. Msanii ni mlevi, yuko kwenye stage, hajielewi, anaimba off key. Unajua tulikuwa live, tunaona tu comments watu wanasema toke, toka, toka, lakini manager hataki. Kwa hivyo I think yule manager yuko hivyo tu, kwa sababu mara kadhaa nimepatana naye kwenye shows yuko hivyo, na hicho hakiwezi badilika. Kwa hiyo hata kama ilitokea hivyo, basi
Haujashtuka.
ni kawaida yake, yuko hivyo, ameumbwa hivyo. He's tough na anaitisha vitu vingi hivyo. Anaona msanii wake ana deserve kupata
Na niwaulize,
hayo yote hata kama haja grow.
and bro, do you think vile Eric Omondi anajaribu kupigania watu wa entertainment, musicians, ati do you think hao watu wana like watampatia mkono?
Eric Omondi ako sawa.
Cause Eric kila siku anaendanga pale peke yake, but sionangi musicians kama wanamfuata.
KRG alikuwepo. KRG alikuwepo last time. Ringtone alikuja.
Hii this time hii ya juzi.
Hii ya juzi hii ya juzi KRG alikuja, alikuwa, lakini alikuja baadaye sana.
Na nani? Exactly. We are only talking about one musician. One musician.
But again, Eric Omondi is fighting for the 75% local.
What I can say, Eric Omondi is doing great kupigania hawa wasanii.
Iko sawa,
Although sio wasanii wote wana deserve kupata hiyo airplay. 'Cause kama huyo msanii ambaye anazungumza kumhusu, unajua msanii hana makosa, lakini yule ambaye amemsimamia ndio ana makosa.
kwa sababu unajua leo hii nikiwa comedian, unasikia? For example, if I'm a comedian or I be a comedian and I'm picked by Eric Omondi to be my manager, he understands everything on what is required.
Yes.
And that is the reason why you see very many people surviving on the hands of Churchill.
Yeah.
Yeah, true.
He understands. But wewe uko na talent, then there's a friend of yours somewhere mwenye hata haelewi music inatolewa aje, haelewi nini inafanyika katika usanii, amejitokeza kama manager.
Yes.
Juu sasa anaona uko na 1 million views pale YouTube, anafeel wewe sasa unafaa kulipwa 800,000 ama 700. You know, the management also goes with the whatever huyo mtu anaelewa kitu umefanya. It's like ukienda job, HR amefanya accounting na the rest akiwa shule, so akisimamia watu anaelewa. Ama artist wetu wako na manager, manager ni rafiki yake juu sasa ashaona vitu zimebaki chini kidogo. Haelewi the 75% hii yenye Eric Omondi anafuatilia. Very nice, very good, that idea is very nice, but will it work?
Yes. Yes. Tunasubiri tuone kama itawaka au haitawaka.
Will it work?
Yeye amepigania.
If Kenyan artists will not continue giving us quality music, then music zote zitakuwa zinatolewa zitakuwa regulated na government.
Nataka you mention wasanii watatu ambao unahisi wana deserve kupata hiyo airplay au ambao unahisi wanafanya kazi nzuri. Watatu peke yake.
Hapa Kenya, number 1, Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinski. In terms of kwa watu wana nini.
There's no day that you will get a dirty content from them.
Female artist wanafaa kuamka. Nadia Mukami,
Ako sawa.
Jovial.
Ako sawa. There's another one.
Jemo, kumbe unasikianga love music.
I like their music because if you check on their content and whatever they're giving us, there's no day, easy TV
Yes. What is dirty content? Ukisema kwamba kwa ngoma zao huwezi ukapata dirty content. What is dirty content?
Hakuna matusi kitu ya kwanza.
Ngoma ipi ambayo unaweza sema ina matusi hapa?
There's a Kenyan music that ilitoka ikisemekana unakataa kuwa demu yangu.
Hiyo ni matusi.
That is, sasa imagine if you go, siku hizi kila kitu iko kila mahali.
Naitwa Alvindo.
Net, internet na nini. Na unapata watoto wanaimba mtaani.
Yes.
Unapata mtoto anaimba hii, kuna wimbo imetrend inaitwaje? Kuna hii wimbo ya Tanzania imetrend sana.
Ya nani?
Sukari something.
Ya Zuchu.
Yes. Music from Tanzania, their content is very nice, whether they're singing love music and the rest. But hii yetu ya Kenya, it's okay, we know people sing dirty. But how are you expressing it? Tusikopi makantri zingine kama and the rest.
Jamaica.
Unapata watoto wa 18 years wamefanya video, video ni chafu and the rest, and they want it to be played kwa national TV. How?
For the longest time watu wamekuwa wakilinganisha Willy Paul na Bahati. Nataka uende na mmoja kati yao wawili.
Jemo, unapenda kutake sides.
No, I'm always for Willy Paul.
Why Willy Paul?
I always like his music.
What is the difference between Willy Paul and Bahati's music?
They are both doing a same genre, but I just like that one. Both are good, yes, but there's one that I must like.
What is that unique thing ambayo huwa unaiona kwa Pozze ambayo Bahati hana?
Vocals za Willy Paul. Yes, that is my opinion. That is not yours. Hiyo sio yako.
Kwani we ile sauti ya Bahati haikubambi akiimba wimbo za romance?
Si ati sijasema ati hainibambi. Wewe kama inakubamba ni sawa. Mimi niko na yenye inanibamba and I really like Willy Paul songs. Yes.
Umesikia wimbo wake na Musa Jakadala?
Yes.
Unazungumzaje kuhusiana na huo wimbo wake na Musa Jakadala na ule ambao Bahati alitoa na Prince Indah?
Prince Indah.
Prince Indah song na Bahati ilikuwa, it became big.
Tofauti na kuwa kubwa in terms of creativity and the music itself.
Creativity was nice in both songs. Yes. Very nice. Ukiziangalia both were good. Yes.
Sasa nataka uende na wimbo mmoja. Atoti ama Adhiambo?
Sijawahi ona. I'll still stick for Willy Paul. Yes, I'll still stick for Willy Paul song.
Hey, Jemo.
Asante.
It was nice.
Pozze, umesikia? Tuma kakitu.
Yeah.
So we ni mtu wa Willy Paul. Me, I thought unasikia Ohangla peke yake. I didn't know you can be romantic, Jemo.
Once you become a DJ, you know everything.
Yes, yeah, sure.
Yes, wimbo inatoka uko nayo, wimbo inatoka uko nayo.
Uko nayo. Wow, thank you so much, Jemo.
Yeah.
Peti, tukimalizia nataka uzungumze na wananchi. We only have 7 minutes.
Oh, 7 minutes.
Yes.
Actually, by the kabla tumalize, I just want to tell men. Lies. Actually, not men. I want to talk to ladies. Those lies that married men always tell us. You're the one I love. Baby girl, you're the one I love. My wife is dirty. My wife doesn't know how to cook. My wife is too much. My wife is dramatic. And believe me you, this man is lying. Akirudi pale kwa nyumba jioni, this same same woman who is dramatic ndiye anaomba. So ladies, I want to tell you this Valentine, let us be very careful with married men. Married men, nimegundua they just want to use us. They're just getting something. Wanasemanga, wanatuitanga siku hizi tortoise. Married men just want to use tortoise, lakini mabibi zao nayo wameweka kando. And if you think I'm lying to you, one day jaribu kuchukua namba ya this married man. Hii namba ya bibi yake mwenye nakwambia is dramatic, apendi huyu bibi yake.
Ukisema ukumbuke unapenda wa baba.
Napenda wababa sana, lakini nimegundua wababa siku hizi ni useless. They are very useless.
Let me tell you, my bro. To me venye nimeona, I really like ladies who are working hard. The young ladies who are working hard.
Am I not working hard, Jemo?
But on a reality, A certain percentage of young ladies are very lazy and they don't want to work hard. I'll say this clearly on camera. Arrest me, beat me, write down, take it to court, take it to bank, it will still remain that way. Young ladies don't want to work hard.
Jemo, am I working hard?
Keep quiet.
No, let me just ask you, am I working hard?
Nyamaza tu. I said a certain percentage.
Relax.
If you're that percentage, your own problem.
Okay, you know me at a personal level. Am I working hard?
Wacha nimalize statement yangu. Some young ladies are working very hard. Some. But there's a bigger percentage compared to the ones that are working hard doesn't want to work hard.
Yeah, sure.
And they want to rely on men who have made it.
Yes.
And that is the reason why they're all over na story ya wababa and sponsors.
Wababa.
Sasa nikuulize, tukikatiwa tukatae?
Nyamaza, let me tell you, as a lady, if you are upright and you're working hard on your own things, there are things that will never convince you. Chips and chicken and wine, white wine and red.
Ah, hiyo ni ndogo.
That is what I are convincing them.
And also money.
And let me give you this example. Let me tell you.
It's money.
Let me tell you.
Okay.
There's a difference of Mimi today at my age when I sit down with old men and we are talking and taking drinks and the rest. We will talk about business. Kwa nini msichana kwa na mbaba na bado hana progress kwa maisha? Because young ladies, hakuna young ladies wameweka mind yao sana kwa sherehe
Juu bibi amemroga.
True.
and want to make their life online look big, whereas that they don't have anything.
Yeah.
And that's a fact. I'm telling you, write it down, take it to bank, take it to court, take it where. Young ladies must.
They must
Kichwa lazima iamke. That is the reason why
Okay.
wake up and start working.
Naona tukipigana na Jemo ndani ya hii studio.
hapana, we are fighting story ya, I have friends who are young.
Jemo. Jemo.
Story ya single ladies with children. Very many.
Yes.
Hapo unatuingilia. Na unajua kwa nini?
Nyingi sana.
Very many.
Because we are loving you small guys, then you use us, you dump us, alafu tunapata sponyo mwenye ako ready to step up your space.
Because no, hakuna story ya, hakuna story, hakuna story ya step up, hakuna story ya step up. These ladies wako na watoto, ukiuliza mababa zao si ati walikufa, si ati ni wagonjwa, si ati wameshikwa, wako sijui jela ama nini, they are alive. But there are people who are already parents, there are people who are already married. Na hiyo ni ukweli. So in terms of your story, mnasema ati oh, you are being used. Mkishatumika mnaipata and now you start coming back down. Ndio sasa hakuna mahali unataka kwenda. Young ladies lazima ile percentage yenye hataki kutia bidii lazima itie bidii.
Let me tell you something.
You know, if you start complaining, unafanya watu waone ni kama wewe ni mmoja wa hao.
No, I'm not, No, actually I'm not complaining. Unajua mmenikata. I'm just trying to say 75% of wasichana wako na watoto.
Na wataki kutia bidii.
Ngoja, sisi hawataki kutia bidii. Baby mamas wako wengi hii Kenya. Na ukiuliza mababy daddy, mababy daddy ni age yenu. Unaona nyinyi vijana tudogo tudogo, mababy daddy ni hii age yenu.
Cheki, cheki, cheki. Let me tell you.
Relax, relax, mkurugenzi, mimi ndo naongea.
Unataka kutudanganya.
Relax. Au mababy we tutakurusha nje.
Tutafunga hii radio ama hiyo TV.
Tutakurusha. So 75% ni mababy mama. Na mababy mama walizaa na vijana wadogo wadogo kama nyinyi. You see vile mnakaa. The only thing most of you vijana wadogo wadogo mna think is just sex. Alafu mnatupatia mimba juu na ndio tukue na hii mimba inapatikana kama tumeshawapenda. Una get? Alafu mnatudam. Then something tries to tell us that sponsor are the best people. At least ako married, his experience. And that is why a lot of these young I'm not happy dating a married man.
Are you happy dating a married man ambaye ni rika ya babako?
No, awachani na rika ya baba yangu. Baba yangu sahii angekuwa mzima, angekuwa maybe two. Nilikuwa na test kama inafanya. Jemo.
Wewe nyinyi.
Rika ya baba yangu, okay, I cannot be happy dating a married man simply because one day I'll get married na ile machozi yenye mwanamke amenitolea hata mimi nitatoa. But kuna vitu zenye pia lazima tuangalie. Wanaume ni wachache hii Kenya.
Nyinyi mnaachwa kwa sababu pia mnaingia kwa ndoa za watu basi.
Hapana, wanawake pia ni wachache sana hii Kenya.
Sasa mbona Karen Nyamu asilia na anaingilia ndoa ya msanii?
Wanawake ni wachache hii Kenya, lazima tushare. Juu nyinyi wavulana wadogo, nyinyi wapuzi sana.
Wachana na story. Achana na story ya kushare. My bro, let me tell you. Do you know boys at the age of 20 to 25 are not dating?
True.
Because the ladies that they are supposed to date wamewaruka na wataki.
Kweli.
That's a fact.
Huo ni ukweli.
You meet a lady today, anakwambia I cannot date you because anasema you are young and hakuna kitu kuna. Nani age mate yako? They say that we don't have. So they go for the guys who are 40 and 50.
Who a bit older, si 40, a bit older.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Because they're looking for guys who are stable. Most of the guys who are stable are married.
True.
In a population of 200 men who are stable, 3 are not married. And they're not married because they say that the wife died or not cheating, keep quiet.
The wife was cheating with another man.
Died or ni yule mtu amepotea. Pesa ako nayo lakini amepotea. That is a population of 200.
Yes.
And so you will get ladies hanging out with these married men and are loyal to them, living as young boys who are struggling.
Yes.
And it is very nice because they're giving us time to struggle and make it. After making it, nyamaza, nyamaza.
Na sisi tunabaki bado tunakaa wa young, wao wana.
Relax.
After making it, when they get to 28 years, they now realize that they were loyal to married men.
Might that be the reason why utapata jamaa ako 24 na dada yuko 24, lakini jamaa anakaa 20 na dada anakaa 30.
That is it. Nice.
Ukitembea na wazee utazeeka.
And after kutembea now they're 28, they're 29, they feel that now they're supposed to be married.
Tutakurusha nje.
Now they come back to you, telling you, ndio maana unaanga text zao zikianza kuingia, siku hizi umepotea, will you make it?
Na hai mingi, hai hai hai.
Hi, hi inakuwa mingi. And by the way, I really wish, I really like to do this.
Na sisi sasa huwa wakati hatujibu. Yes.
If mimi husikia vibaya sana. Unapata msichana wa 22 years, 23 years. Juu sasa amewekwa ndani ya Subaru, ndani ya Benz.
Na anafurahi sana.
Anafurahi sana. When a married man who has money takes you, hakuna kitu mzuri atakufanyia. Hata data atakununulia. Ukiwa na yeye atakuwekea hotspot. Ako na gari hatafai atatuma. You will be picking and dropping you. And that is the reason why they hang out
Na atakupeleka penye unataka.
with married men and they still don't even have airtime. Hata credit ya kupiga simu hana.
Example.
Reverse call huyu. I rest my case. I rest my case.
Asante.
I rest my case.
No, Majoka, I don't have a married man, by
I rest my case.
Hata tunamaliza
the way.
My case.
No,
show.
I rest my case.
tunamaliza, but Jemo,
Tunamaliza show.
yangu na yako inaisha.
Tunamaliza show.
I rest my case.
Okay, Majoka, sit down.
Tunamaliza show.
I rest my case.
No, sit down. Let me tell you, I stopped dating married men because nilianza kuona hapa ni yani umenitoa the example surely.
Tunamaliza show.
Kata, kata, kata,
Huh?
Okay.
kata.
Nilikupigia asubuhi. No.
Asanteni sana watazamaji.
Guys, really? No, me, actually, I'm the one who brought this topic, alafu mmekuja mkagang against me. I was just trying to tell ladies, actually I was trying to advise you, these married men are using us and it's high time to rudi back to the drawing board. Hawa vijana wadogo wameanza kuwa na pesa na mmesikia DJ Mo amesema ako na gari anapikwa watu wake.
Kata show, kata show, kata show, kata show.
Okay. Okay, asanteni sana kwa wale wote ambao mmetazama hii show siku ya leo.
Really? Really?
Leo tumegonga ndipo na imekuwa balaa zito. Tomorrow same, on Monday, same place, same time hapa Mutembei TV. My name is MJK. Follow me on Instagram, Facebook, Twitter @MajokaMJK. Madam Petty Mouth, wakupate wapi?
And of course, hey! And of course, it's Damas Viola Marvin aka Madam Petty Mouth. Mnitafute pale Instagram Madam Petty Mouth. And I opened a new Facebook page na Madam Petty Mouth. Already niko 1500 requests.
Yes.
And I'm not a fan wa Facebook.
Bado uko nyuma.
Request. Facebook inasaidia watu waje. Anyway, mnitafute pia pale YouTube Madam Petty Mouth KE.
Yeah.
See you next time Monday, on Monday. See you.
Jemo, tukupate wapi na wewe?
Mi naitwa Jemo Kenya, niko kila mahali Jemo Kenya.
Asante.
Pale Facebook page yangu ni Jemo Kenya.
Unafaa kuniomba forgiveness wewe.
Niko na 48,000 followers.
Okay.
To make 50,000 by next week.
Wagwan.
Yes.
Unafaa uniombe forgiveness, Jemo.
Kata.